Tumeweza kusikia mada za kisukari ambazo wengi wengi wetu ikiwemo mimi bwana, mambo mengi kuhusiana na kisukari, ugonjwa wa kisukari nilikuwa siyafahamu.
Wewe ningekwambia ukinywa chai yenye sukari unapata kisukari.
Ah, kumbe sio hivyo.
No, wewe ulisikiaje?
Sije nikaongea hivyo kwa sauti tena.
Kwani kisukari kinasababishwa na nini?
No, hapana.
Kinasababishwa na nini kisukari?
Yaani unajua kula vitu vyenye sukari nyingi haimaanishi kwamba utaugua kisukari, lakini sio nzuri kwa afya yako pia, kwa sababu ukiwa unapenda kula vitu vyenye sukari nyingi sana una gain weight, na ukigain weight ndio chanzo cha kupata nini?
Ndio. Eh,
Kisukari.
sukari.
Wengi tunafahamu bwana, ukiwa unakula sana sukari ndio inaweza kupatia kisukari peke yake, lakini kumbe kuna mambo mengi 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 ambayo yameweza kuongelewa, lakini pia tumepata kuyasikia.
Sababu za kisukari ni nini?
Sababu ziko nyingi ndugu yangu, ziko nyingi sana.
Mm.
Ukiachia hiyo ya kula vitu vyenye sukari nyingi, pia kisukari unajua kinarisishwa eh? Unaweza yani ni kama ni ile kitu inayotembea kwenye familia kabisa, yani iko kwenye vile vinasaba. Kwa hiyo unaweza yeah.
Eh, yaani ni sawasawa na mtu ambaye anaweza akalisi pumu labda na kisukari hivyo hivyo.
Yes.
Lakini sio kisukari peke yake, tumeweza kuona warembo wakiongelea matatizo tofauti tofauti ambayo yanaendelea kwenye jamii ikiwemo ajali za barabarani, na wamepata kuongelea pia namna ambavyo zinatokea.
Barabarani kulikuwa kuna magari mengi yamepaki kwa sababu ya foleni. Sasa kuna muda alikuwa anaruhusiwa yatoke. Bodaboda ilikotokea. Si ndio ikataka kuovertake lori. Lori likamrusha bodaboda kichwa pembeni, kiwiliwili pembeni. Sasa unajua mwili yani kama unataka yani ndani unatetemeka ni ile sasa yani wewe. So unajua kuchinja kuku?
Yes.
Kuku anapokuwa kiwiliwili chake kinapokuwa ndio ule binadamu alivyokuwa.
Damu zinaruka.